E bana, unayemshuhudia mbele yako anafahamika kwa majina ya Ally Yanga, na kama unavyoshuhudia staili aliyoipiga ni ile ya Ki Day. Kama unavyoona hapo bana, anakunja kinjunga chake kuhakikisha kwamba anakwenda sako kwa bako na msemaji wake Ali Shabani Kamwe katika kile alichokianausi kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba staili pekee watakayoitumia kuelekea mchezo huu wa marejeano dhidi ya Al Merrikh ambao utachezwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi ni kumheshimisha mchezaji Stephane Aziz Ki, na yeye ndivyo anavyofanya kuonyesha kwamba amepokea na ameitikia lile ambalo msemaji amelizungumza. Karibu tupate kusikia mawili matatu kutoka kwake, kipi hasa anakwenda kukizungumza kuelekea mchezo huo, matayarisho yao wao kama mashabiki wamejiandaa vipi kuelekea mchezo huo, na kama unavyoona bana, anadhihirisha kwamba funguo ipo lakini kinjunga pia kipo. Kwa hiyo karibu tupate kumsikia mawili matatu kutoka kwake. Ali, mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh kabisa?
Mimi niko poa.
E bana, kama ambavyo tulisikia kile ambacho alituambia afisa habari wenu Ali Shabani Kamwe, tunaona umekipokea na umekiitikia katika mtazamo chanya. Ulijisikia namna gani pindi uliposikia kwamba mnakwenda mechi hii lakini mchezaji akiwa ameheshimishwa ni Stephane Aziz Ki?
Kwanza nimepokea vizuri kwa sababu naona kabisa uongozi unatamani kuwafanyia kitu kikubwa sana wachezaji wao. Hii ni kwamba tunawaheshimisha na tunaendelea ku appreciate mchango mkubwa ambao wanaonyesha kwenye klabu yetu. Umeona, hususan kama hivyo Aziz Ki tulianza na nani na Maxi na inaendelea, itakuwepo badala tena badala tena. Yaani hii ndio kwanza imeanza. Leo tupo kwenye Aziz Ki Day, ipo siku watu tutachafuka bleach mwili mzima.
E bana we.
Ehe, yani kuna kuendelea, naona kabisa tutachafuka bleach mwili mzima. Kwa hiyo tuna appreciate wachezaji wetu ambao kwamba wanaipambania logo yetu ya Yanga. Umeona, kwa hiyo wana mchango mkubwa sana, hususan wale ambao wameifikisha timu yetu finali na bado wengine wanatuonyesha kile kitu ambacho walichokuwa nacho. Kwa hiyo na sisi mashabiki hatupo nyuma, tutaendelea kuwasupport wachezaji wetu, tutaendelea kuwasupport pia viongozi wetu, tutaendelea kuwapigania pia viongozi wetu kwamba sisi pia tupo nyuma yenu, kila mnalolifanya, kila mnalolitaka, sisi kama kawaida tu.
Matokeo mazuri ndio kitu pekee ambacho kinawapa burudani ninyi kama mashabiki. Ilikuwa burudani nje ndani, sasa tunarudi nyumbani, inakuwa vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu bado burudani inaendelea vile vile, kwa sababu burudani nje ndani, ina maana nje tayari tushatoa burudani, tushamgaragaza yule kiumbe nyumbani kwao kule kule, yule mwana ukome tumempiga kule kule goli mbili. Kwa hiyo sasa hivi amekuja nyumbani. Kama amekuja nyumbani, ina maana burudani bado inaendelea, na sio kuendelea tu, na sio kwamba itakuwa imeishia Chamazi au itakuwa imeishia kwa Al Merrikh, hapana. Hii burudani inaendelea nje ndani, ilibeba maana nyingi sana. Nje ndani ilibeba maana kwamba mashindano ya kimataifa na ligi kuu. Umeona? Nje ndani kabeba tena kwa maana nyingine, tukienda ugenini sawa, tukija nyumbani. Kwa hiyo nje ndani itaendelea, hususa kwenye ligi kuu na kwenye hii michuano ndo kwanza picha limeanza. Yaani ile picha limeanza, sio kwamba ndo tunaishi hapa. Sisi tunapiga hii sio robo tu, tunafika mpaka nusu, tunacheza mpaka fainali. Yanga ndo tumeshushwa sisi, timu ambayo imeshushwa kuja kuheshimisha nchi hii ya Mama Samia. Kama kiumbe yoyote atakayekanyaga kwenye nchi hii lazima atapasuka tu. Shukrani sana kwa kiongozi wetu mpendwa Mama Samia, anaupiga mwingi sana. Tumeona alitutolea nini nani ndege msimu uliopita, akawa ametufanyia makubwa sana, na tunaendelea kumwombea aendelee kutufanyia makubwa hivi hivi. Kama kuna timu yoyote itakayotua ardhi hii inakuja kucheza na Yanga, basi lazima apasuke tu, tutamgaragaza.
Mpinzani wenu si mbaya sana kama ambavyo tulishuhudia mechi ya kwanza kule katika uwanja wao wa nyumbani Pele Stadium kikanuni, japo ilikuwa ni neutral ground. Unafikiri ni approach gani ambayo inatakiwa itumike na ni tahadhari zipi ambazo Yanga mnatakiwa mzichukue ikiwa ni sehemu ya kumheshimu mpinzani wenu?
Sehemu ya kumheshimu mpinzani wetu ni kwamba tu kwamba yeye sio mbaya kwenye haya mashindano, sawa, na sio kwamba ana ubora wa hivyo kutupita sisi, hapana. Huu ni mpira, ni mchezo wa miguu ambao una makosa mengi sana. Ikitokea furuku yoyote inatakiwa tutulie, kwa sababu wao pia wamekuja kupambana, watakuja kufunguka kama nyuki kwa sababu hawana cha kupoteza. Kwa hiyo sisi pia tutaingia na attention kubwa kuhakikisha kwamba hawa wasipate goli la mapema ambalo likawatoa mchezoni wachezaji wetu. Kwa hiyo tutaingia na approach ya kuwaheshimu wapinzani kwamba na wao wana uwezo kushambulia na kupata goli, na sisi pia tutaingia na approach kwamba ya kupata goli mapema ili kuwatoa wao mchezoni, ili Uwe mkubwa kuliko wao wakianza kupata goli la mapema. Wakianza kupata goli la mapema wao watatutoa mchezoni kimtindo, lakini nina uhakika mechi itaisha, hawa jamaa tutawagalagaza goli 3-0, alafu wakarudi nyumbani kwao wakahadisie kwamba tumekutana na timu ya Yanga Afrika inatokea Tanzania, nchi ambayo inatawaliwa na Mama Samia. Hawa jamaa wanaupiga mwingi. Yaani hawa kila dakika zinapozidi kwenda wanafunguka kama nyuki. Yaani wanakuja muda wote wanakushambulia sebuleni kwako hapa hapa mpaka unaamua kufungua mlango wapite waondoke waende wanakoenda. Kwa hiyo sasa tunaomba Al Merrikh, kama kuna namna yote mmefanya, kama kuna namna mtaka kutufungia milango, funguo tunazo. Tutafungua, tutapita hata madirishani ili mradi sisi twende mbele zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki wa Yanga tujitokeze mapema kusupport timu yetu, tusiwe nyuma. Twende tukashangilie kabla hata mpira hujaanza. Sisi ni mwendo wa kushangilia, tutamwaga maji, tutashangilia dakika 90 zote, hata ikiwezekana tucheze mpaka dakika 200. Yaani sisi tunachotaka ni furaha, tuendelee kushangilia kwa sababu sasa hivi kitu na yani kingine unachokitoa akiendani na burudani unaipata. Yani burudani sasa hivi unakuwa kubwa kuliko hata kiingilio. Yaani unaona kama vile umetoa buku. Kwa hiyo burudani tunayoipata ni kubwa sana kutoka kwa hawa wamba ambao wanaipigania nembo ya Yanga, wamba ambao wamevurugwa na Yanga yao. Kwa hiyo burudani nje na ndani, sasa hivi burudani iko nyumbani. Wananchi mapema sana. Ukija saa 10 mageti yatakuwa yamefungwa. Kwa hiyo hakikisha tiketi yako umekata mapema, chakula cha mchana Chamazi, chai Chamazi, kila kitu Chamazi. Hiyo siku ni Aziz Ki Day. Kwa hiyo tunaanza asubuhi mpaka jua linazama.
Kwa kumalizia, mmekuwa na mwitikio chanya sana pindi mnapokuwa na mechi si tu za kimataifa bali hata za ndani, kujaza uwanja wa Chamazi. Lakini timu inapokuwa inapelekewa mashambulizi ni kama mashabiki huwa kuna mvua fulani inakuwa inawapiga, mnahisi ubaridi. Unadhani mtakuwa sehemu ya kuipa pressure timu pinzani pindi mtakapokuwa uwanjani kwa dakika zote?
Ya, hii kitu kidogo tunayo wa mashabiki wa Tanzania kwamba tunaposhambuliwa tunakuwa tunamnyongea sana, au tukitanguliwa au tukimilikiwa mpira tunakuwa tunanyongea sana. Lakini hii kitu tunatakiwa tuitoe. Yani kwa sisi tuanze na sisi wana Yanga. Hii kitu tunatakiwa tuitoe kwa sababu gani? Kushambuliwa ni moja ya mchezo. Yani huwezi kucheza kwamba dakika 90 zote ukawa unashambulia wewe hata siku moja. Hiyo kitu haipo. Kwa hiyo tunaweza tukashambuliwa, mashabiki wa Yanga tusikate tamaa. Yani kushambuliwa ni moja ya mchezo, umeona, na kufungwa ni moja ya mchezo, kutoa sare ni moja ya mchezo. Kwa hiyo sisi tuhakikishe tukienda pale, haijalishi tuwe tunashambuliwa, tuwe jamaa wasio wamepata goli moja la bahati mbaya offside, sisi ni mwendo wa kushangilia tu, kuonyesha hamasa wachezaji wetu kwamba sisi bado tupo nyuma yenu. Kwa hiyo tuendelee kuipambania kwa namna yoyote, kwa jinsi itakavyokuwa vyovyote. Yaani sisi ndio tushakuwa Yanga sasa. Unataka tufanye nini sasa? Kwa hiyo sisi ni mwendo wa kushangilia tu. Sisi tushatokaga huko kwenye pressure pressure, sasa hivi hatuna pressure. Yaani sisi kikosi chetu ni full burudani, full dozi. Popote utakapoenda kucheza, hata tupeleke Bunju sijui tukacheze saa 8 za usiku, sisi tunakupasua tu. Kwa hiyo msimu umeanza na tumeanza kwa kishindo, tumeanza kwa magoli mengi, tumeanza kwa kukusanya pointi nyingi, na sioni kama kuna timu yoyote ambayo itakuja kunishusha kileleni mpaka msimu unaisha. Hiyo timu wa kunishusha mimi kileleni sijaiona. Itokee timu yoyote nipite kwa michezo ndo wanaweza kukaa kileleni, lakini sio tuende back to back. Yaani tucheze tucheze, kitu kama hicho hakuna. Sisi tutakaa kileleni mpaka msimu unaisha. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuchukua makombe mpaka 2038 huko mpaka tuyachoke, afu ndugu zetu tutaanza kuwachagulia kama tuwapele funika kombe mwanalamu apite, au tutachukua lile funika nini kombe la Mapinduzi kule, tutachagulia wao. Kwa hiyo sisi ndo tumeanza. Mvua ya kwanza ndo kupandia. Wewe mwananchi usikose hii siku, ni hatari sana.